Na Yusufu anawaambia watu, kazi ya kutafsiri ndoto ni kazi ya Mungu. Ninyi mnafanya kazi ya nani? Kazi ya nani mnafanya? Tafsiri ndoto za watu. Mimi nimeonyesha njia. Muuza mitumba amekuwa maaskofu. Mimi nimeonyesha njia. Fundi kujenga anajenga roho za watu. Mimi nimeonyesha njia. Bodaboda unawasafirisha watu kuwapeleka mbinguni. Mimi nimeonyesha njia. Muuza mafuta, kawagawia watu mafuta ya kiroho. Wewe sio unasema nijaze full tank au kajaze full tank. Mnanisikia ni watu? Ndoto yenu imetafsiriwa. Sina deni. Nimeshawatoa gerezani. Mnikumbuke lakini. Mnikumbuke. Nimewatoa gerezani, mnikumbuke. Yusufu alimwambia yule mnyweshaji, utaenda kule lakini unikumbuke. Utakapopata mfalme unikumbuke. Watoto wangu natafsiri ndoto zenu. Kanisa la Bible Church niko hapa kufasiri ndoto zenu, lakini Mungu atakapowainua muyakumbuke haya maono, muyakumbuke haya maono. Mungu anaenda kuwabariki watoto wangu, Mungu anaenda kuwainua watoto wangu, lakini Mungu atakapowainua msisahau haya maono kuyapeleka juu. Nimewaambia nahitaji kuwa na jana, sikuambia habari ya university. Mimi nina ndoto ya kuwa na university, Bible Church University, yani itakuwa hapa, itakuwa hey, Mungu anisaidie, sio akili yangu inawaza nini, inawaza mambo gani? Nataka nikwambie na kutoka ndani ya moyo wangu, kongamano la mwaka huu Jumapili kesho kutwa, nitaachilia upako wa hela, nitaachilia upako wa biashara, nitaachilia upako wa mafanikio. Sasa usiniambie mchungaji, unaombea watu mafanikio ya nini? Mimi nina ndoto ya kuwa na university, nina ndoto ya kuwa na kampuni kubwa, nilisema jana, nina ndoto ya kuwa na TV, nina ndoto ya kuwa na maredio. Sasa yatatimiaje kama watoto hawana hela, hawana pesa? Yatatimiaje hayo maono? Haya maono yatatimiaje? Walete wachungaji hapa mbele, walete hapa mbele, walete hapa mbele watumishi wa Mungu. Sema amina. Mpigie Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Sema amina, sema amina kanisa. Nisikilize kanisa la Bwana, nisikilize kanisa la Yesu. Nimekwisha mahali hapa, wote hatutakuwa wachungaji, lakini nataka Mungu anipe watu watakuwa wanasafiri kwenda China, watakaoagiza kontena, watakaoagiza mali ghafi kutoka nje, walete kwenye nchi ya Tanzania, wafanye biashara, wafanye biashara, wafungue maduka, wafungue makampuni. Nimekuja kufasiri ndoto yako. Wewe ambao unauza nyanya, kafungue kampuni. Kuna kampuni za utalii, kuna kampuni mbalimbali.